Hapo zama za kale ndani ya Borussia Dortmund. Basi ukifika pale Signal Iduna Park, kama utatoka kwenye usiku ule wa Ulaya ukiwa salama, ukafanya ibada sana. Kocha mwenye kiburi chake kuna siku alifundishwa mpira, namzungumzia Jose Mourinho. Akiwa na Real Madrid aliondoka na kurudi Spain kwa aibu kubwa. Alikufa kwa miguu ya mwanaume mmoja kutoka Poland. Jose Mourinho aliingia Signal Iduna Park akiwa na kiungo chenye Xabi Alonso, Sami Khedira na Luka Modric, lakini wapi, jitihada zikagonga ukuta. Pamoja na Real Madrid kuwa na utatu wa Cristiano Ronaldo, Gonzalo Higuain na Mesut Ozil, lakini haikuwa rahisi. Hivi yule Ozil wa Real Madrid munamkumbuka kweli au mushasahau historia za mpira? Borussia Dortmund usiku ule waliteketeza vibaya mno Real Madrid. Huruma haikuwa kipaumbele chao. Dortmund ile ilienea sana duniani. Nuri Sahin, achana naye kwenye dimba la Borussia Dortmund lilikuwa na Benda, kando alikuwepo Gundogan kwenye ubora wake. Sijui kumbukumbu zinawarejea ama la, wakumbushe. Ukisogea juu kuna Mario Götze ambaye bado hajaanza kuonja hata ladha ya mkopo, na ramani nzima ya jengo la Signal Iduna Park ilibebwa na fundi Marco Reus. Unatokaje hapo? Mbinu za kuifanya Signal Iduna Park kuwa tanuli la moto zilikuwa zinatokea kwenye kichwa cha Jurgen Klopp, halafu zikamaliziwa na Mpolandi mwenye roho ya Kijerumani Roberto Lewandowski, wengine wanamuita Liwandondo. Usiku huo dhidi ya Real Madrid, Roberto Lewandowski anarudi kambani mara nne. Navuta picha ndani ya ndege. Jose Mourinho alikuwa kwenye sura gani? Lakini ndio football. Usishangae leo hii Manchester United kufungwa bao 7 na Liverpool, ndio mpira. Usishangae leo hii Young Africa kufungwa goli 2-1 na Ihefu, ni mpira. Ni ghafla sana na nimejishangaa, nimeikumbuka ile Borussia Dortmund. Dortmund moja ya nguvu sana ndani ya Signal Iduna Park ni chini ya Jurgen Klopp, huyu wa Liverpool ya sasa.